Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Waganga tai, Wanaafrika tai na wanafunzi tai. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida, kazi yangu kubwa ni kuwapa chakula cha kiroho kila iitwapo leo. Leo ndugu zanguni, niko hapa, madhumuni makubwa ni kuweza kuwapa chakula cha kiroho, yani kuendelea kutoa elimu kwa Wanaafrika wote ulimwenguni. Leo mbele yangu ndugu zanguni, nina ngozi ya ngekewa. Hii ndugu zangu ni ngozi ya ngekewa kama ambavyo mnavyoiona. Hii ni ngozi ya ngekewa na huu ni unyoya wake. Ni ngozi ya ngekewa na huu wote huu mnaouona huu ni unyoya wake. Sasa lengo la kuweza kutoa elimu hii leo ndugu zanguni ni mara baada ya kuwa napokea simu mbalimbali kwa baadhi ya watu kutoka mikoani na wanaenda kunambia kwamba Dr. Riziki, tuna ngozi ya ngekewa, tuna ngozi ya ngekewa, shingapi utatupa na nini, vitu kama hivyo. Sasa kwa bahati nzuri, mfano jana nimepokea simu kutoka tena Mombasa. Mmoja kapiga picha ngozi hapo, sijui ni za mbuzi zile, sijui ni za mbwa mwitu, kanitumia, ananambia kwamba nina ngozi ya ngekewa. Nilichomwandikia tu kwenye message nikamwambia hizo sio ngozi za ngekewa. Ngozi ya ngekewa halisi kwanza unyoya wake hauungui moto. Hiyo ni sifa mojawapo ya ngozi ya ngekewa. Unyoya wake hauungui moto. Unyoya wa ngozi ya ngekewa hauungui moto, hauwaki moto ndugu zanguni. Na ndio maana leo hapa tunataka tuthibitishe. Mimi mambo yangu huwa nimenyooka namna hii, huwaga sina bla bla. Sasa nataka niende nikakuaminishe leo. Mkononi mwangu hapa nina ngozi ya ngekewa kama ambavyo mnavyoiona, lakini nina unyoya wa ngekewa ambao unyoya huu umeambatana na ngozi yake. Sasa tunataka kwenda kuthibitisha kwamba je, unyoya huu wa ngekewa unaungua au hauungui? Hiyo ni moja ya sifa ya mnyama ngekewa. Endapo kama mtu amekuja anakwambia ana ngozi ya ngekewa pamoja na unyoya wake, cha kwanza nataka usikubali kuuziwa ngozi bila unyoya. Usikubali kuuziwa ngozi ya ngekewa bila unyoya wake. Uthibitisho ni unyoya. Sasa huu unyoya tunaouzungumzia huu, kitendo cha kuuweka kwenye kipimo chako cha kwanza, uchukue kama hivi utie kwenye moto. Ukishautia kwenye moto, huu unyoya huwa hauungui, huwa hauwezi kuungua kwa namna yoyote, hauungui sana. Unaweza ukabadilisha tu rangi kwa sababu ya ule moshi, lakini kusema kwamba umeungua, umeteketea, unyoya huu ni mwiko mkubwa. Hicho ni kipimo mojawapo cha mnyama ngekewa. Naomba sasa niende kwenye majaribio moja kwa moja kabla sijaenda kutaja sifa za mnyama ngekewa ni zipi. Sasa ngozi ndo hii kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza, na unyoya wake ndo huu. Sasa ndo huu wote huu mnaouona, huu wote ni unyoya huu. Sasa hebu tuende kwenye majaribio, twende tukaone, je, unyoya huu unaungua na moto? Unyoya ni huu hapa wa ngekewa halisi. Usije ukauziwa ngozi ya sungura na ukaaminishwa kwamba ni unyoya au ngozi ya ngekewa. Haya, tunakwenda kufanya majaribio ya kuunguza mshumaa wetu kama mnavyouona hapa. Ni majaribio yangu ya kwanza, na majaribio yangu ya pili kwenye mkaa wa moto huu hapa kama mnavyouona hapa. Siwalishi matango poli nikawaaminisha ndizi. Mimi huwa nimenyooka moja kwa moja. Ukitaka uamini, usipotaka usiamini. Ni wewe unachagua tu, uniamini au usiniamini, ni wewe. Sasa twende kwenye majaribio yetu hayo moja kwa moja hapa kwenye mshumaa. Huu ndo unyoya wetu huu. Sasa hebu tuupeleke hapa kwenye mshumaa, utaungua kama mnavyoona. Kama mnavyoona huu hapa. Huu hapa. Huu hapa. Unabadilika tu rangi kwa sababu ya Kwa sababu ya moshi unaweza ukawa mweusi, lakini hauwezi ukaungua kamwe. Hauwezi ukaungua kamwe. Unabadilisha tu rangi kuwa unakuwa mweusi kwa sababu huu mshumaa asili yake ni moshi kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Sasa ningekuwa na ngozi ya sungura hapa na unyoya wake, ndo ningeenda kufanya majaribio mkaona utofauti uko wapi. Ngozi ya sungura ingeungua haraka sana. Unaona inavyobadilisha rangi? Hii yote inabadilika rangi kwa sababu ya moshi. Huu wote ni moshi huu. Sasa ukienda kuangalia huu moshi, ukiugusa namna hii moshi huu, unaona hata vidole vyangu tunaenda kupata vinakuwa vidole vyenye moshi moshi. Kama hivi. Kameramani sogeza hapa washuhudie wenyewe. Unyoya bado uko mzima huu, na huu ni moshi wake tu ambao umeubadilisha. Kwa ufupi unaweza ukauweka hata namna hii na usiungue. Haiungui hii, haiungui. Haiungui. Sana nitaungua mimi tu, lakini yenyewe haiungui hapa. Mmenielewa ndugu zanguni? Na huu mweusi ni moshi kama mnavyoona. Hii haiungui mwiko. Mwiko mkubwa kwenye kuungua. Sasa tunakwenda kwenye majaribio ya pili kwenye mkaa. Hapa tumeweka kwenye moto halisi unaowaka na tumeambulia moshi tu kuchafua huu moshi umetuchafulia unyoya wetu. Sasa hebu twende sasa kwenye mkaa. Twende kwenye mkaa moja kwa moja. Nakupa hii elimu ili kesho mtu akikupigia simu amekuletea ngozi ya ngekewa na manyoya yake. Testi ya kwanza ni hii. Testi ya kwanza ni hii. Sasa twende tukaangamize, tukauchome huu unyoya moto. Tunaenda kuuchoma unyoya huu moto. Huu hapa. Unyoya ni huu, tunaenda kuuchoma moto. Haya, tizama moto wetu mkali kabisa huu hapa. Kama mnavyoona hapa, huu ni moto mkali kabisa wa mkaa. Sasa nakwenda kuweka ngekewa yangu hii hapa ya unyoya. Nakwenda kuweka ngekewa yangu hii hapa ya unyoya hapo. Haya, tizameni kinachotokea hapo ni nini? Tizameni kinachotokea ni nini? Sasa nenda katafute unyoya wa mbwa au mbuzi au kondoo au sungura, utie hapo ndani, utaenda kuona ni nini kinachotokea. Lazima unyauke na usinyae. Kwa hiyo huu unyoya ndugu zanguni ni unyoya ambao hauwezi kuungua kwa namna yoyote. Hakuna moshi unaotoka hapo. Umenielewa? Kwa hiyo ndugu zanguni, usije ukalishwa matango pori ukaaminishwa ni ndizi. Kuwa makini na matapeli. Kuwa makini na matapeli. Unyoya wa ngekewa halisi hauungui ndugu zanguni. Huu hapa ni wa moto tu sana, lakini hauungui. Haiungui. Haiungui. Acha nichukue mwingine hapa kwenye ngozi yake kabisa hii. Maana mnaweza mkasema hii labda pengine haiko kwenye ngozi. Nachomoa hapa hapa kwenye ngozi yake hii. Haya. Nakwenda kuweka tena kwenye mkaa wa moto. Hapo fuatilia. Haiungui, mwiko. Mwiko. Kwa hiyo usije ukalishwa matango pori ukaaminishwa ni ndizi. Hapana. Kazi yangu kubwa ni kuendelea kuweza kutoa elimu kwa Waafrika wengi wapate kuweza kuelimika, waondokane na vifungo vya kutapelika. Nina ngozi ya ngekewa, nina ngozi ya ngekewa. Ndugu zangu, ngozi za ngekewa sio mchezo kuipata. Sasa mmethibitisha wenyewe haijaungua mpaka saizi, na moto ni mkali, hata mkisema ni upulize tena. Hii hapo, hii hapo. Kameramani wamulikia hapo. Huu hapa moto mkali kabisa, lakini haiungui. Umeiona? Haiungui. Hii hapa, hii hapa. Haiungui. Iko hivyo hivyo. Hii. Hii hapa. Haiungui. Hauungui. Haya.
Sasa kama utaniamini, endelea kuniamini, na kama huniamini, sikulazimishi uniamini. Mimi ni elimu ambayo nakupa bure, kesho usitapelike. Hulipii chochote kwenye hii elimu, nakupa bure. Kama utakuwa na imani na mimi, safiri na mimi. Ukiona mimi wa kazi gani, labda niko kwa ajili ya kutaka kukurubuni akili, kukufarakanisha akili, hiyo ni ya kwako wewe na familia yako. Mimi nakupa elimu bure, huilipii chochote. Ukitaka niamini, usipotaka acha kuniamini. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ufupi, Wanaafrika wote na wanafunzi wa Mkali Malela Herbalist Clinic, elimu yangu ya leo ya ngekewa ni kama hivyo ambayo tumeifanyia majaribio. Kwa hiyo unapoambiwa mtu ana ngekewa, ana ngekewa, kuwa makini sana kwenye hilo. Sasa hebu twende nikagusie kwa uchache tu faida za ngekewa, ingawa nishawahi kuzungumzia kwenye baadhi ya makala zangu faida ya mnyama ngekewa. Sasa leo nataka niende nikakuthibitishie. Na kuna mnyama fulani hivi anaitwa simbiliki. Simbiliki kale ni kamnyama kadogo sana. Yaani kakikua sana kanakuwa kama sungura. Lakini simbiliki huyo ukimtizama utafikiri ngekewa. Yaani wanafanania fanania na ngekewa. Lakini unyoya wa simbiliki ukiuchukua ukiutia hapa unaambulia majivu. Lazima uambulie majivu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini sana kwa hawa matapeli hawa ambao wanatulisha matango pori kwa kutuaminisha ndizi. Sasa hebu niende nikazungumze tu kwa uchache, nitoe faida ya ngekewa. Pindi ambapo unapokuwa na ngozi kama hii ya ngekewa na unataka kuweza, kwa sababu hii sifa yake kubwa ya mnyama huyu ni mvuto. Sifa yake kubwa ni mvuto, na ndo maana tunaitumia kama kizimba. Kwa ambao mko darasani, kwenye darasa la Mkali Malela Herbalist Clinic kule kwenye WhatsApp, nilishawahi kutoa somo la linalohusiana na vizimba. Vizimba ni kitu gani? Nishawahi kuzungumza kwamba kizimba ni kitu gani. Kizimba ni sampuli ya kiumbe aliye hai. Yaani kizimba ni sampuli yoyote ya kiumbe aliye hai, nikiwa na maana ya kwamba ndege, mnyama, mdudu pamoja na binadamu. Ninaweza nikatumia kizimba cha nywele za binadamu kwenye kufanya kazi yangu. Ninaweza nikatumia kucha za binadamu, kizimba cha kucha za binadamu kwenye kufanya kazi yangu. Ninaweza nikatumia unyoya wa mnyama kwenye kufanya kazi yangu, ikatumika kama kizimba. Ninaweza nikatumia labda nyoka kuweza kufanya kazi yangu, ni kizimba hicho kwenda kuchanganya kwenye madawa ya mitishamba ili kuweza kufanya kazi vizuri. Dawa ya mitishamba isiyokuwa na vizimba ni sawa na mboga ambayo haina chumvi, inalika lakini si katika ule ustandard unaohitajika. Unapoweka kizimba, basi dawa hiyo kufanya kazi kwa asilimia karibu 99 uhakika. Mfano, tukizungumzia dawa za nyota, tukizungumzia upande wa vizimba vyake, dawa ya nyota, kupandisha nyota au kung'arisha nyota au kuwasha nyota, kizimba chake kinachoingia hapo ni ndege fulani anaitwa nyange nyange. Wale wa juu unakuta wanatembea kwa kujipanga mstari juu kabisa, yaani ukitizama unawaona kwa mbali, nyange nyange tunawaita, weupe, hawana doa hata moja. Hiyo ni kizimba ambacho huwa kinaingia kwenye dawa za mitishamba zenye sifa ya kuweza kupandisha nyota au kuing'arisha nyota yako. Lakini kizimba kingine ni tausi, ndege tausi. Yule ndege aina ya tausi yule, ule unyoya wake au sampuli yake yoyote, hata kama itakuwa ni nyama yake ile, ni kizimba kizuri sana endapo ukikausha, ukisaga na ukachanganya na miti yako kwa ajili ya kwenda kumnufaisha mtu kwenye kuoga nyota, ni faida kubwa sana. Yaani dawa yako lazima iende ikamtolee matokeo yaliyo ya halisi, matokeo mazuri kabisa, kwa sababu tayari inakuwa na mchanganyo wa vizimba vya namna hiyo ninavyovizungumzia. Umenielewa ndugu zangu? Haya, tukizungumzia habari ya mfano, unataka uweke zindiko la mji. Zindiko la mji, tunaamini kwamba simba ni mkali sana. Katika wanyama wa porini simba ni mkali sana. Kwa hiyo unapokuwa na sampuli ya ubonko wa simba au unyoya wa simba ukauchanganya kwenye dawa zako za mazindiko, ni nzuri mno. Unapokuwa na nyoka, yule nyoka labda umemuua, ule unga wa nyoka umeshamkausha nyoka, ule unga wake umeusaga Na ukauchanganya kwenye mazindiko yale ya matego ya mji. Mfano unaweza ukaweka zindiko la tego hapa kwamba mwizi akiingia anakimbizwa na nyoka. Yaani nyoka alikotokea hajui, anamuona tu hivi. Wengine hawamuoni, ila yule mwenye kusudio la wizi anaenda kumuona yule nyoka. Sasa kizimba chake huwa tunatumia kizimba cha nyoka. Yaani yule nyoka anakaushwa, nyoka mweusi tunamuita swida. Anakaushwa yule nyoka, halafu anachanganywa na dawa za kutengeneza tego la wezi. Yaani zindiko la wezi, kukimbiza wezi. Kuna wengine huwa anakuta, yani unakuta anaweza akaingia ndani akatoka na kitu, anafika tu mlangoni yule nyoka kaishamvaa, kaishamvingilisha mwili mzima. Huo tunaita ni uchawi mweupe wa faida, katika tabaka tatu za uchawi nilizozifundisha. Nishawahi kuzungumza kuna uchawi mweupe ambao ndo wanaotumia madaktari wa tiba asili katika upande wa kuharibu mahali penye uharibifu pamoja na kutibu. Huo ni uchawi mweupe. Uchawi mweusi ni huu wanaotumia wachawi ngurumbili hawa wachawi. Wao wanajua kuumiza tu, kutibu hawawezi. Huo ndo tunaita uchawi mweusi. Uchawi wa tatu ni uchawi wa ndimi, mdomo. Unaweza ukaenda mtu ukamtengenezea bomu, halafu kumbe hajahusika kufanya lolote. Matokeo yake ukachukua panga au shoka kwenda kumuua mjomba wako kwa kauli tu umefikishiwa kwamba mjomba wako nimemkuta katikati ya mwili wa mke wako, mjomba wako gesti. Umechukua panga, shoka ukaenda kuua. Huo pia ni uchawi wa ndimi, uchawi wa mdomo. Kwa hiyo uchawi uko wa design tatu, ndugu zangu, hilo naomba mnielewe hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia vizimba ndo kama hivyo. Sasa nikirudi hapa kwenye hii ngekewa hii tunayoizungumzia, hii kazi yake kubwa ni mambo ya mivuto. Kazi yake kubwa ni mambo ya mivuto. Unaweza ukachukua hii dawa, hii ngozi hii, ukaichukua hii ngozi hii ukaisaga, yani ukaikausha au ukaiunguza, ukaisaga, ukachanganya na dawa fulani za miti fulani zenye sifa ya kupendwa, zile miti ziwe zenye sifa ya kupendwa, mfano itinginya, mpapa, mtuzia, mteyu, kuna dawa karibu 7. Zile dawa ukizichukua ukizichanganya na hii, halafu ukachukua na asali ukachanganyia, halafu ukamchanjia mtu kwenye paji lake la uso hapa hapa kwa manuizi. Wewe kama ni mzinifu, basi unanuia wazinifu wenzako, wanawake au wanaume, wakufuate kama mvua, utawakimbia. Yaani lazima uwakimbie. Kikubwa tu manuizi. Dawa yoyote ndugu zanguni inahitaji manuizi, lazima uisindikize na manuizi kwenye kuifanya. Yaani inatakiwa uiagize. Ni sawa na wewe ninapokupa pesa nikwambie nenda sokoni, hujui unachoenda kufanya, utaenda ukanunue nini? Hakuna. Vivyo hivyo na kwenye dawa. Unapoitengeneza hii dawa yako nikakuchanjia hapa, lazima mimi nisemee maneno kwamba nataka huyu Maulidi huyu kokote anakokwenda, basi wanawake wakamuone na wampapalikie kama mpapa, nyota yake ikang'are mahali popote. Akimgusa mwanamke tu hivi, twende safari, maongezi ni mbele kwa mbele, inakuwa. Ukitaka sijui wewe mwanamke unataka sasa uolewe kesho, changanya hii ngekewa, chanjia hapa. Kama unatafuta ndoa, chanjia hapa, utawakimbia wanaume. Lakini hiyo inakuwa akili kichwani mwako sasa kuchagua aliye timamu na wa kukufanikishia mambo. Ukichagua aliye timamu wa kukufanikishia mambo, utakuwa na ndoa nzuri, kwa sababu watakuja kama mvua. Hii pia ukisema uichanjie hapa na uinuie kwenye misingi ya kibiashara, wateja utawakimbia kwenye ofisi yako. Kama ni kwenye genge la chipsi utawakimbia. Kama ni kwenye genge sijui la nini la mama ntilie utawakimbia. Kama ni genge sijui la viazi utawakimbia. Kwa hiyo inaenda na manuizi, lazima unuie. Dawa yoyote lazima uiagize inachotakiwa kwenda kufanya kwenye mwili wako, ndio itakapokwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa uchache, ngekewa ni mnyama mwenye sifa ya kupendwa, na ndio maana hata porini unapomkuta yupo kakaa, huwezi kukuta yani huwezi kukuta hana wanyama wenzake pale pembeni. Unaweza kukuta kuna kenge, kuna nge, kuna nani wamemzunguka pale. Hata nyani au ngedere wale unaweza kukuta wako juu yake wanamchezea chezea zile sharubu.
Ndo kawaida na sifa ya huyu mnyama kupendwa. Unaweza ukachanganya na dawa moja inaitwa kamnyangala. Kamnyangala ni mti fulani ambao ukiugusa hivi majani yake yanasinyaa, yanajikunja namna hii. Yaani wanaita kifua ulongo wengine katika makabila tofauti tofauti. Ukichanganya mti huo, ndugu yangu, utawakimbia watu. Kama wewe ni malaya sijui kahaba, utawakimbia hao watu. Na kama ni mfanyabiashara, jipange kuongeza msaidizi wa kukusaidia kuuza bidhaa zako kupitia mnyama huyu ngekewa. Siwalishi ndizi nikawaaminisha matangopoli au matangopoli nikawaaminisha ndizi. Ukitaka niamini, usipotaka acha. Elimu hii nakupa bure ili kesho usikutane ukaenda kupigwa. Hali halisi iko namna hiyo. Na ukakuta umetengeneza hii dawa haijakutolea matokeo yoyote mazuri, chunguza vizuri mwili wako, na usije ukaja kwangu labda pengine unataka utengenezewe mvuto wa ngekewa hii ya kuchanjia ndani ya mwili, kwa sababu ikumbuke hii, huyu ana mafuta yake, ambapo mafuta hayo unaweza ukayapaka mwilini pia, lakini mafuta huwa yakiisha na impact inaisha, lakini hii ya kuchanjia ndani ya mwili inaishi kwa sababu iko ndani ya dawa. Sasa ukikuta umechanjia hii na matokeo yake hujayapata, basi elewa kabisa mwili wako una mushkeli, yaani mwili wako ni mchafu. Na ndio maana mara nyingi wanaokuja hata kwangu lazima nichunguze kwanza mwili, kama ni msafi au ni mchafu. Kama ni msafi atachanjiwa, lakini kama ni mchafu lazima tuanze kuusafisha mwili kwanza ukae vizuri, ndo achanjie hii ngekewa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwachosha kwa leo. Faida kwa uchache ya mnyama huyu ngekewa mmeiona na maajabu yake mmeyaona. Unyoya wake hauungui kwenye moto na wala kwenye mkaa wa moto hauungui. Hapa tunapata jivu tu, jivu tu unakuwa mweusi kwa sababu ya mshumaa una asili ya moshi. Huu hapa, huu hapa. Hata masaa 4 5 hauungui unyoya wake. Huu hapa. Nimefanya majaribio ya kwanza, majaribio ya pili nimetupia hapo. Nyinyi mnaona na moto mkali kabisa huo. Ndani ya dakika 10 mpaka 20, hata uache masaa 8 hauungui moto. Hicho ndo kipimo cha ngozi ya ngekewa halisi. Kwa hiyo usiuziwe sungura, usiuziwe sijui simbiriki, usiuziwe ngozi ya bweha, utaumia. Dalili ya kwanza ni hii. Kwa hiyo wanapokuambia mtu nina ngekewa, kipimo chake mwambie lete kipimo chake cha kwanza ni moto. Akiungua hapo umefeli. Unaona? Nimeweka hapo lakini hata dalili ya kuungua hakuna. Kwa hiyo sitaki kuwachosha ndugu zanguni. Nilikuwa naona tu naomba tu kushare na nyinyi video hii kwa lengo la kuendelea kutoa elimu kwa Wanaafrika waendelee kuelimika katika upande wa elimu hii. Itoshe tu kusema asanteni sana kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kutizama kipindi hiki cha elimu, wafuatiliaji pamoja na wasikilizaji. Asanteni sana, tuonane katika siku nyingine.